Tibim, Reverend Tialala. Wacha nichukue hii nafasi sasa nikupigie Tialala na kufukuza shetani kanisani. Wacha nichukue nafasi introduce before niite SG Midiwo, nimemwona hapo amenitumia salamu, Bwana Gaddafi ako hapo, msichana wetu Zuena. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha. Sisi ndio Sifuna. Nataka niwasikie vizuri. Sisi ndio Sifuna. Karibu sana.
Asanteni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kwa uongozi wa kanisa la St. Peters hapa Kisaju, nataka nichukue fursa hii niseme asante kwa kutukaribisha kufanya ibada na nyinyi hapa. Na wenzangu wamenipa jukumu kidogo ya kwamba tumeangalia hali ya hili hekalu. Hatukujua tutatoshea sisi sote hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoshea, si ndio? So tunakabahasha kidogo kama asante yetu, asante yetu ambaye tumeweka pamoja ili tupeane kwako, na tunataka tukuambie ya kwamba sisi tunaelewa maandiko yanasema sio mikono yote ambaye inaruhusiwa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulisema hii bahasha ukiweka hapa kitu ikuwe ni pesa yako safi. Hatutaki kuchanganya na pesa ingine ya ukora ambaye itapelekea kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu usishuke juu ya madhabahu yenu. Kwa hivyo Reverend, naomba kwa nafasi hii nikukabidhi hii bahasha hii. Siwezi kukupatia hii, nimepewa hii. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa kuna nyingine kwa simu pale, Mheshimiwa Mawathe anaomba mumpatie paybill yenu ili aweze kuweka pale, paybill iko pale. Asante sana Mheshimiwa Mawathe. Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi. Kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 ikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana. Na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe. Na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi. Mnanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya hii nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuwanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho. Ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nimjulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa Bunge la Kitaifa walisalimia, wewe salimia pia kwa dakika moja tafadhali. Lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana.
SG wangu, nyinyi wote hamjambo?
Jambo.
Mzee mhubiri, ningependa kusema asante kwa maombi mazito ambayo umetupatia.
Thank you.
Nitasema hivi. Mimi ni mtu wakati huu ambaye ana furaha chungu mzima. Sababu ni gani? Mimi tulianzisha ODM na mzee Raila. Nadhani kila mtu amebaki nini ukweli. Juzi nilikuwa na sababu gani mtu anaweza kuamka akiona mzee amefariki, wale ma uncles na cousins wanaanza kuuza shamba ya mzee alikuwa kwa shamba. Honorable Sifuna, shikilia hiyo title deed. Honorable James Orengo, anytime boss, thank you for it all you can. All of you, Babu.
Kabla nimuite Mheshimiwa Osotsi, kuna wale ambao wamezoea siasa za fujo. Unajua Reverend, saa ile mtu umemlemea kila kitu, umemlemea dini, hawezi tuma mtu wa kudebate, wanaamua sasa ni fujo. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano. Mimi nataka kuwa wananchi wote wa Kitengela, si vile hao vijana Gen Z walituonyesha. Hata Busia walikuwa watufungie, lakini mheshimiwa huyu Wafunyula Oundo na vijana wetu ambao walikuweka pale walihakikisha huo mkutano utafanyika. Sisi si waoga, hatutaki waende mikutano yao, hatuendi kuvuruga mikutano yao, lakini ni kwa nini wanajaribu kuvuruga mikutano yetu? Nataka wananchi mujitokeze, tulindane, munilinde niwalinde, sawa sawa. Ndio. Kwa hayo mengi nataka nimka ule wa Raila mwenye anafuata mambo ambayo Raila anasema, Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga.